Msitu wa kijiji hapa unaanzia wapi? Msogee hapa wote mnaohusika na masuala ya ardhi, mjibu kitaalamu. Nyinyi ni wataalamu na sio wanasiasa, na kazi yenu ni kunisaidia mimi nifanye maamuzi sahihi. Nikikosea maamuzi, mtawajibishwa nyie kwa kunidanganya ama kwa kunipotosha. Nani alitoa ruling sasa eneo lianzie hapo ambako limeanzia?
Kimsingi mkuu wa wilaya, sisi tulitekeleza tu kwamba pale ambapo uharibifu umefanyika kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo tukawa tumeacha kufanya pale doria, isipokuwa eneo ambalo lilikuwa halijafanyika uharibifu mkubwa ndo ufyekaji ulifanyika pale.
Nani aliridhia sasa? Serikali ya kijiji nyewe mlishaachia eneo la mheshimiwa, mlishaachia eneo la hifadhi ya kijiji kule, mlipunguza?
Mwenyekiti kijiji, simama mwenyekiti wa kijiji.
Mkuu, nimesimama kama mwenyekiti wa kijiji, lakini kipindi wamefanya matumizi bora ya ardhi mwaka 2004, mpaka ulikuwa ni pale juu kuna kibao mwenyekiti akuja kaweka, lakini siku ile wakati wanakuja kuonyesha hao watu wa TFS, mwenyekiti alimteua mtu kuja kuwaonyesha kutokana na mabishano. Mwenyekiti yeye akasema mimi mpaka naofahamu miaka na miaka ni pale juu unavuka mpaka pale juu pana kibao.
Sitaki kuona inajirudia tena, mnasimama alafu mnaanza kunipa maelezo ambayo yananipa ukakasi wa kufanya maamuzi. Mipaka ile ipitiwe. Kama kuna mtu yoyote atajikuta yuko ndani ya hifadhi ya msitu wa kijiji, anatakiwa aondoke. Kama huyo mtu atakuwa ameuziwa na kiongozi wa kijiji, ana haki ya kwenda kumshitaki mahakamani kama mhalifu mwingine kwa jina lake binafsi. Baada ya siku 7, zoezi linalofuata ni kwenda kuvibomoa vyote vibanda vitakavyokuwa vimejengwa huko, na msitu ubaki kama msitu. Isifanyike shughuli yoyote ya kibinadamu, iwe ni kufuga, iwe ni kilimo, shughuli ya aina yoyote, sijui mkaa, isifanyike ndani ya hifadhi ya msitu wa kijiji. Na kuanzia leo halmashauri muweke utaratibu na TFS wanapokuwa wanalinda msitu wao huu hapa na huku, doria ifanyike.